Yes, bwana, kama unavyoona mashabiki wanaendelea kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na bila shaka yote ni kuelekea katika mchezo wa ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 1 usiku, na hapa ni nje tu, na hivi sasa bado kijuajua kinaendelea kutoka, lakini mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa wingi, na kama unavyoona jezi zikiwa zimetawala ni nyekundu, kijani, njano na nyeupe, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kuja kuisapoti chama lake mapema tu hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naona mwanadada huyo licha ya kwamba anatembelea basikeli, lakini amekuja kuisapoti chama yake na nguo zake za nyekundu akiwa amevaa, akimaanisha kwa yeye ni mnyama na yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Na hao naona ni mashabiki kweli kweli wanaendelea kuingia, naona wadada warembo wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi, wakiwa wanaendelea kuja kusapoti chama lao, kuja kusapoti timu yao. Mashabiki ni wengi kweli kweli, ni mapema sana, lakini unaweza ukajionea ni jinsi gani mashabiki wamejitokeza katika siku hii ya leo katika mchezo huu wa ufunguzi wa pazia ligi kuu Tanzania Bara. Nikusii tuendelea kuwa na sisi hapo kwa update mbalimbali, nikusii tu usiondoke hapo katika channel yako. Kama hujagusa button ya kusubscribe tafadhali subscribe, kisha tunakuwa na tukio tofauti tofauti siku hii ya leo, siku hii ambayo ni kubwa kweli kweli. Endelea kuwa na sisi kwa update mbalimbali, na kama unavyoona bwana, mashabiki hao wakiwa na vimbwanga hivyo kweli kweli, wamekuja kujitokeza kuja kuona ni jinsi gani. Bana, mambo vipi?
Safi vipi kaka? Safi kabisa ndugu yangu.
Bana, hii style leo inamaanisha nini hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hii style bwana inamaanisha leo kwamba ni ushindi sana mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Maana kwa siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sababu wanakwenda kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kuna mifumo ya cerebral ring, photoling and pathing ambayo ukija kuweka kuna finishing. Tumefanya usajili mmoja mkubwa sana, nadhani watu wengi wanaujua na wameuona. Leo nataka tukaoneshe umahiri wa kikosi chetu na usajili ambao tulikuwa tumeufanya. Nadhani kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakwenda kuvifanya leo katika uwanja huu na Simba anakwenda kuyafanya hayo makubwa sana. Tukiwa kama mashetani wa Simba, tunapenda kuambia mashabiki wa Simba kwanza wajiandae kwa furaha kubwa, na ndio maana tunasema bachelor na Simba oh bachelor, bachelor na Simba oh bachelor. Doto, labda una mawili matatu.
Nyinyi ni mashetani wa Simba.
Haswa sisi ni mashetani wa Simba na tumetoka Zenji, tumekuja kwa sababu ya Simba tu, kwa sababu tunaipenda folili kutoka moyoni kabisa.
Sawa, utabiri wenu ni upi leo kama mkiwa mashetani wa Simba?
Doto maliza.
Bila kusahau mimi utabiri wetu goli la kwanza limo humu. Bila wasiwasi.
Mimi silioni.
Goli la kwanza ili hapa na pindi la pili ili hapa.
Ipo katika mizimu hao huwezi kuliona.
Kwa sababu tupo kwa ajili ya kuonyesha umahiri wetu na tumesajili kikosi chetu kipana. Kwanza ubora wetu unatokea kwenye jezi na lazima tushinde. Tupo nguvu moja, hatuzuiliki, hatushiki.
Nani ana jezi chafu?
Yanga.
Wana jezi mbaya.
Yanga.
Wajikulinga.
Yanga.
Wajikuvimba. Na ngala ngala.
Yanga. Simba.
Ana waka waka.
Simba.
Usajili umekamilika.
Simba.
Sawa, tuendelee.
Naam.
Umesema goli la pili liko humu.
Naam.
Nani anafunga leo hapa?
Mimi naanza kusema kwa kucheka tu. Si mzungu.
Aswa uhakika huo. Maana leo ni baraa moja kubwa sana ambalo linakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tena nafurahi sana na nina furaha, yani siku ya leo Mwenyezi Mungu kwanza ameniamsha na afya njema. Namshukuru safi sawia na timu yangu Simba nakwenda kunipa raha kabisa. Leo matuta hakuna, kuna 2-1 au 1-0 ambalo linakwenda kufanyika. Simba timu kubwa sana, believe or not. Nadhani watu wengi bado hawajaijua.
Tuambie kwa upande wako wapinzani Yanga unadhani leo ikitokea kama wakapindua meza na hivi mambo ilivyokuja navyo itakuwaje?
Ndio.
Utaweza kuondoka hapa?
Nitaweza kuondoka kama wataamua kupindua meza. Sisi tupo kwa ajili ya kushindana ligi ya mabingwa tu. Utani wa jadi hatunao tena kwa sababu wao ni bado malimbukeni. Sisi tupo katika kuonyesha nini? Ubora na umahiri katika kufanya majambo yetu. Sisi tupo imara zaidi katika kutekeleza kwa sababu tumeamua kusajili wachezaji wenye nguvu na kuboresha timu yetu, kwa sababu sisi tuna kikosi kipana na timu yetu ni pilau, biriani, wali nyama, tonge.
Sawa, hii inamaanisha nini?
Hii ni ushindi tu kwa Simba moja kwa moja. Hii nimeamua nisiache na niikamate kwa sababu sisi ni misimu yetu kutoka Mhaho.
Haho.
Ya.
Haho wapi hiyo?
Wapi hiyo? Kutoka Tanga na tumetokea wapi? Kisiwani Zanzibar.
Kwa umesafiri kutoka Tanga ukaja kutoka Zanzibar ukaja Tanga ukaja Dar es Salaam.
Ndio.
Sawa.
Kwa maana hivi vitu umeanza leo katika huu mchezo au ni kawaida yako katika michezo ya Simba?
Hamna, sisi ni kawaida yetu tangu mechi ya kwanza bila bila, mechi ya pili mrudio tena bila bila, mpaka hii mechi hapa tupo tena, ni sisi mashetani wa Simba na hatubadiliki.
Mbona ya Mwanza hujaitaja?
Ya Mwanza kwa sababu ule Mzanzibari alifanya mawenge sana, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni mbaya tu, haikuwa kwenye stendi. Lakini sisi tunaelewa kwa sababu mpira ni football, mpira fair play. Life is a match, na finya tu molopa
Kama napiga tu
Kwa hiyo kumbe bado licha kwamba na vimbwanga vyote kuna lote linaweza likatokea na ukazidiwa vile vile.
na Huu ni mchezo, mchezo unahitaji hasira, mchezo una
Pia kama wakati unatoka ulivyokuwa unatazama katika vitu vyako, hakuna ambaye amekuzidi mpaka sasa?
ndio. Mpaka sasa hakuna alonizidi, bado kibuyu. Bado magoli yanaonyesha kwamba bado 2-1 mpaka sasa.
Bado 2-1.
Bado 2-1.
Na Yanga anafunga nane.
Yanga nadhani atashinda Aziza kwa sababu Aziza mpige matarumbeta. Au unaniambiaje? Yule aitwa Aziz Ki, au unaniambiaje kiongozi?
anaitwa Aziza
Hebu muelezee kiufupi.
Kasim.
Aziza Kasim na ametoa mimba mbili yule mpaka sasa.
Sasa kwa upande nani anafunga?
Upande wetu mzungu mwambie Okra, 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 Okra.
Mwingine?
Yaani jina lake gumu mpaka useme Okra, mpaka ule katlesi au shawarma.
Hebu tutajie katika kikosi cha Simba siku hii ya leo.
Siku ya leo nampa majukumu huyu, anaweza akataja.
Naam, kwa upande wangu ningepewa hiyo nafasi ya kukipanga kikosi cha Simba leo hii, ningefurahi sana, manange ningeweka wanyama wakali sana ambao wangeenda kufanya kitu kuishangaza hiyo wananchi, maana kuna wananchi na wananchi. Sisi Simba ni wenye nchi, wale ni wananchi. Kwa hiyo mimi ningeanza na upande wangu, sijajua kama yule atakuwa kapona, lakini tumemweka deposit kama ni pini. Akiamka inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amemfanyia pesa Aishi Manula. Na bila kusahau na mwana mzee, lakini mimi wangu namuona mtoto mdogo sana kwa sababu ana miaka 24 tu. Ni mtoto mdogo sana Onyango. Na watu hawajamkataa sana yule anamuita mzee wa tackling Bwana Inonga, na mkubali katika safu yake amekamilika safi kabisa. Na kuna mtu ambaye ningekubali ningezaliwa naye tumbo moja, ningezaliwa naye kabisa, nampenda sana mzee wa pass tackling Bwana Shomari Kapombe ambaye anajua kuziweka katikati pale katika ceiling, ring, body na fitting na steering na kupita the pass na translation wa that wa game. Ambao kuna watu wengine ambao kama mtoto sako unamjua ni mdogo sana, watu wanasema ni mfupi kweli, lakini ana umahiri wake mkubwa kabisa, kwa sababu yule mtoto anachambuka chambuka, atasema amepakwa juisi ya mrenda.
Bana, inatosha usifanye sana uondo.
Ndio.
2-1 tushike hapo, sio?
2-1 tushike hapo.
Tupo sisi, tupo, hatuondoki.
Simamia TV.
2-1.